Na sisi viongozi wa Young Africans tumezungumza na benchi letu la ufundi, tumezungumza na wachezaji, tumeshasahau kilichotokea pale Mkwakwani. Focus yetu sasa hivi iko Jumapili pale Azam Complex. Nini wachezaji wanatakiwa kwenda kufanya? Mchezo huu wachezaji wanatakiwa kwenda kutuma ujumbe. Ujumbe mahususi kabisa kuiambia Afrika kwamba this time around Young Africans tumetoa Confederation hatua finali, tumekuja Champions League na tumekuja na mguu huu. Lazima mguu wetu wa kwanza uwe mguu wenye ujumbe ambao South Africa ambako tulimkanda Marumo wapate taarifa zetu tena, USM Alger kule Algeria wasikie taarifa zetu, Rivers United, mataifa yote ambayo walipitiwa na Young Africans last season, lazima msimu huu wawe mashahidi wa Yehova, wawe wa kwanza kuwaambia watu wengine, jamani, wale wamba wamerudi tena na wamerudi kwa kishindo hiki. Ujumbe namba 2 ni kwenda kwenye ligi kuu ya NBC ambayo imeanza na imeanza kwa kishindo kwelikweli. Tunataka tutume ujumbe kwa timu 15 zinazoshiriki kwamba mnacheza ligi lakini bingwa bado hajaanza shindano.
Hajaanza.
Kwa hiyo ujumbe ambao tutautoa kwa Asas na uzuri utakuwa pale Chamazi utatapakaa Tanzania nzima.
Na nimekuona jana, nimekuona umesema hatujacheza lakini tumepitwa pointi 3 tu.
Ligi imeanza kwa kishindo, nilikwambia kuna timu imecheza dakika 18 inaongoza ligi. Na ujue ligi safari hii
Ina vitu.
dakika 18 tu mtu tayari anaongoza ligi kuu. Kwa hiyo tumeifuatilia, nimeangalia rafiki zetu Mashujaa wamechukua na wimbo wetu pale wa Kivumbi na Jasho, bonge moja la vibe. Mimi niwapongeze sana Mashujaa, ile vibe ile niliyoiona, nimewaambia kikundi chetu cha hamasa cha Young Africans.
Nimewasikia jana.
Yaani haiwezekani Mashujaa wakauchukua wimbo wa Kivumbi na yaani wao walikuwa wanalalamika wimbo wetu, nikamwambia no, acheni na kuwaza kwenye idea moja wimbo wetu umeimbwa. Hilo ni jambo zuri kwetu sisi. Kwa sababu hata duniani kuna watu wanaimba wimbo wa You'll Never Walk Alone, unaimbwa sehemu nyingi. Hapa cha kujifunza, wameuimbaje baada ya kuchukua? Yaani vibe lao ni kubwa kwelikweli kuliko msitu tunaofanya. Kwa hiyo nikamwambia Jumapili pale Azam Complex, na hii niongee na Alwatan ukaikate vizuri, watu wetu wa hamasa waelewe kwamba sio tu timu inatakiwa ije kitofauti kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, bali mashabiki wetu pia, vikundi vyetu vya hamasa, tunatakiwa pia siku ya Jumapili pale Azam Complex tutume ujumbe barani Afrika. Kipanduka sema sasa vijana mngetengeneza AKA pale.
Ingebaki kipa.
Kipa. Kipa katoka. Lete story ndugu yangu.
Jumapili hii tunakwenda kucheza dhidi ya Asas, timu ambayo inatoka kule nchini Djibouti. Djibouti sio nchi kubwa sana ya kimichezo, lakini mpaka wamefika katika hatua hii, Asas ni wakubwa. Tunakwenda na plani ipi? Ratiba ya timu ikoje mpaka sasa hivi na tunauendeaje huu mchezo?
Yes, wazungumza vizuri kwamba siku ya Jumapili panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu utakuwa ni mchezo wetu wa kwanza kabisa wa kombe la ligi mabingwa barani Afrika, na tutaanza hatua ya awali dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mchezo huu utapigwa pale Azam Complex Chamazi kule Mbagala jijini Dar es Salaam, na mchezo huu utapigwa majira ya saa 11 kamili jioni. Tunakwendaje kwenye huu mchezo? Huu mchezo tunakwenda kibingwa kwa sababu ligi ya mabingwa kama inavyotamkwa ni ligi inayokutanisha mabingwa. Na wako kule wanakwenda kama bingwa na wako ambao wanakwenda kule kwa sababu za kanuni. Sio kama umenielewa eh? Kuna watu wanakwenda kule kama machampion wa nchi wanazotoka na kuna watu wanakwenda kwa kanuni ya kusindikiza machampion. Sasa huyu Asas ni champion wa Djibouti, na akishakuwa champion, sisi huu mchezo tunakwenda kwenye mechi ya kibingwa.